Mlango wa pili mstari wa 20.
Yes.
Kichwa chake ni Wayahudi na watu wa mataifa mengine huokolewa kwa imani.
Wayahudi na watu wa mataifa mengine wanaokolewa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Huenda wewe ni Myahudi ama huenda wewe ni mtu wa taifa lingine ambalo Mwenyezi Mungu siku ya leo anakuokoa kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Anakuondolea kila mitego, anakuondolea kila giza, anakuokoa kwa imani, anabomoa kila madhabahu, anabomoa kila giza. Bwana Yesu asifiwe. Soma msomaji.
Mstari wa 20, na sasa naishi,
Kwa sasa ninaishi,
lakini si mimi tena,
lakini si mimi tena, bali Kristo anaishi ndani mwako.
bali Kristo anaishi ndani yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba anaishi, lakini si yeye anayeishi, Kristo anaishi ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambapo umeokoka, wakati ambapo unatembea na Mungu, si wewe unayeishi, bali ni Kristo anaishi ndani mwako. Wakati ambapo Kristo anaishi ndani mwako, kuna vitu ambavyo vinaondolewa, kuna mitego ambayo inaondolewa, kuna laana zile zinaondolewa, kuna giza ile inaondolewa, iwe ni mizimu ya kwenye inaondolewa, iwe ni uganga wa kwenye inaondolewa, iwe ni uchawi wa kwenye inaondolewa, kwa sababu Kristo anaishi ndani mwako. Huyu anakuanga tu bora yako. Changamkia Yesu ili vitu za kwenye pia siogope. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anatubu nchi. Huyo ndio umeita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msomee asikie tena.
Tarudia mstari wa 20, taanza.
Yes.
Na sasa
Na
naishi, lakini si mimi tena,
sasa naishi, lakini si mimi tena,
bali Kristo anaishi ndani yangu.
bali Kristo anaishi ndani mwangu. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe unayeishi, lakini Kristo anaishi na wewe. Anakuondolea laana, anakuondolea mitego, anakuondolea uganga, anakuondolea uchawi, anakuondolea uchofu, anakuondolea pingamizi. Ile majini anaondoa, ile laana anaondoa, kudharauliwa anaondoa, kwa sababu ni yeye anayeishi ndani mwako. Wakati anaishi ndani mwako, wachawi hawataweza anga yako, kwa sababu wewe umeshawashinda, umeshinda madawa yao, umeshinda uganga yao, kwa sababu yeye ndiye anaishi ndani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Endelea ndugu.
Maisha haya ninayoishi sasa, naishi kwa imani.
Bwana Yesu asifiwe. Maisha haya ninayoishi sasa, ninaishi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mwenzako ya kwamba unaishi kwa imani, maana kuna wale walitaka ukufe, kuna waganga walitaka ukufe, kuna waukoo walitaka ukufe, kuna wachawi walikuroga, waliroga watoto wenu, waliroga watoto wako, lihitaji ukufe, lakini leo uko hai, lakini leo unatembea, unahubiri Injili, unatembea kwa mwangaza, unaishi kwa neema, kwa sababu si wewe unaishi, bali Kristo anaishi ndani mwako. Wengi wamekufa, wale ulisoma nao, wale ulizaliwa nao, wote wamekufa, lakini wewe unaishi kwa sababu ya neema ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Endelea msomaji.
Imani katika mwana wa Mungu aliyenipenda hata akayatoa maisha yake kwa ajili yangu.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imani kwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye alikufa akajitoa kwa sababu ya dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe. Licha ya kwamba nilikuwa mganga, licha ya kwamba nilikuwa na vimila, licha ya kwamba nilikuwa msherati, licha ya kwamba nilikuwa na tamaa, licha ya kwamba nilikuwa mzizi, yeye alikufa kwa sababu yangu. Ndiyo maana leo ninamtangaza, ndiyo maana leo ninamuinua. Sijui wewe unamuinua nani? Huenda unainua waganga, huenda unainua wachawi, unainua vitu za kwenyu, unainua mila zenyu, lakini mimi ninamuinua yule aliyeniita, yule aliyenikomboa, yule aliyeniangalia, akaniondolea huzuni, akanipa furaha ya amani. Bwana Yesu asifiwe. Wachanga kukaa kama mtu ambaye uko complicated. Bwana Yesu asifiwe. Wachanga kukaa kama mtu uliyechanganyikiwa. Unapokuwa ndani ya kanisa la kimzima uchangamkie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kujiona ya kwamba umejazwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wale tulijazwa zaidi na bado tunachangamkia Bwana.
Ili tujaze zaidi, maana ufalme wa mbinguni ni wa kung'ang'ania. Bwana Yesu asifiwe. Naonaga manabii wakishaona ni manabii wanabeba viburi, wanadhani ya kwamba sasa wamefika mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Mwimbaji aliimba akasema safari bado. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo anaambia Timotheo ya kwamba shika sana ulicho nacho. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho nilikuachia kile. Bwana Yesu asifiwe. Na usibadilishe mafunzo niliyokufundisha. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia siku moja ya kwamba wengine wenyu mnatumika vile Sara alitumika. Bwana Yesu asifiwe. Alitumia mtu kwa sababu ya kutaka mume apate mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnatumika na waganga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu mnatumika na wachawi, wanaweka nyungu zao kwenyu kwa sababu umeokoka na ungali ndani ya vimila. Bwana Yesu asifiwe. Jiondoe ndani ya vimila jioni ya leo. Jiondoe ndani ya mitego dunia ya leo. Jiondoe ndani ya mitego usiku wa leo. Jiondoe katika laana yote. Jiondoe katika vifungo vyote. Wakati ambapo utasimama na ushike imani moja, Mungu atakupanguza machozi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na neema iliyo na kibali. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa na ushindi usio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Maana alisema ya kwamba njooni kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini alitoa mwanawe wa pekee? Ili mimi na wewe tukaokolewe. Pigie Yesu makofi. Endelea msomaji.
Mstari wa 21.
Yes.
Sipendi kuikataa neema ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama jirani yako aseme amen kama huyu unamgonga kofi. Bwana Yesu asifiwe. Na akisema amen usikie kwamba anasema amen yenye haikufikii, piga kofi kama huyu, piga kofi. Vizuri sana. Hata msina soldat. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kwa kanisa ni kama uko na kwanza, naona hizi vitu mzuri mzuri tuliwaletea hizi zinawafanya mnakaa sasa mnasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Changamukia Bwana ili Mungu akuondoe, aondoe mitego, aondoe laana zote. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jukumu ambalo uko nalo leo. Hilo ndio jukumu la kuokoa boma lenyu. Hakuna siku pastor ataliokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna siku bishop ataliokoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata hizo shida zako hakuna siku. Wewe mwenyewe shika imani. Hiyo imani yako moja na mimi niongeze ingine, tutabomoa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha kukaa kama mtu ambaye ulikufa. Hata wako wachungaji, kuanzia leo hakuna bibi ya mchungaji atakuwa hapa baridi. Atakuwa moto. Kama mke wako ni kiongozi kwa hii kanisa, mume wako ni kiongozi, utakuwa moto. Bwana Yesu asifiwe. Yeah. Hapa ni kilicho cha mwili ni cha mwili, kilicho cha roho ni cha roho. Ule muda na ule mdomo unatumia kusengenya, tumia mdomo huo kumshukuru Mungu. Tumia mdomo unaotumia kuchochea watu kazini. Tumia huo sasa kumtafuta Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Ili akaokoa boma lenyu, akaokoa watoto wenyu, akaokoa wazazi wenyu. Bwana Yesu asifiwe. Dunia mahali tunaishi saa hii ni mbaya. Si ile dunia ambayo watu tulikuwa tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Mambo imebadilika. Chukua jukumu. Dada yako anaweza kuwa ni yule atakaye kuua kesho. Bwana Yesu asifiwe. Jiondoe katika misingi na usimame imara. Soma andiko mtumishi.
Narudia mstari wa 21. Sipendi kuikataa neema ya Mungu.
Sipendi kuikataa neema ya Mungu.
Kama mtu hufanywa mwadilifu
Kama mtu anafanya mwadilifu kwa sababu kwa njia ya sheria,
kwa njia ya sheria, basi Kristo alikufa bure.
Bali basi Kristo alikufa bure. Bwana Yesu asifiwe. Kama mtu anafanywa hivi, basi Kristo alikufa bure. Hangekufa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua hapa saa zingine nafanyaga vitu, naombanga maombi. Watu wanadhani it is a joke. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kile Mungu anafanya kwa sekunde moja. Bwana Yesu asifiwe. Na namshukuru Mungu kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe jiulize, utafanya kazi kwa neema? Kama unaweza tafuta Mungu, tafuta Mungu. Na pia kama hutaki, amueni yule utakayemtumikia. Pengine unaona uganga kwenyu ndio mzuri. Wewe tumikia uganga kwenyu. Achana na Mungu. Unajua kiburi inakusaidia. Usiache, endelea nayo. Ili sasa kesho yake ikikuja ndio ujue kiburi ni mbaya.
Siku moja ilikuwa mkutano kwa kina dada Judy, Maureen akiwa mgonjwa sana. Bishop akawa anaambia watu ya kwamba jitakazeni, na Biblia mnapenda kujifanya fanya. Nabii mmoja akatoka nje. Alipotoka nje akaanguka huko, si ati, na ikawa karibu akufe, kwa bado akapa Soweto. Ndio maana naambianga manabii ya kwamba hii kiburi na kusumbua, wewe ndio unabeba mzigo wa watu. Hasa mgonjwa amekuja anataka kusaidiwa, wewe ndio sasa unajifanya tunataka kubembeleza ati si hakuna siku tutakubembeleza. Uking'ang'ana Mungu. Ndio maana watoto wadogo wanatabiri, hawa wanatabiri, unashangaa wamejazwa aje, unashangaa wamejazwa aje. Wewe wakati wanataka ujazwe hautaki,